Mama, inawezekanaje? Inawezekanaje hilo mama? Dominic amuoe mdogo wangu? Mama, sikubali, sikubali hata kidogo. Yaani Doris amchukue mchumba wangu Dominic. Mama, haiwezekani hata kidogo. Haiwezi katokea. Siwezi kukubali mimi huo ujinga hata siku moja. Doris amchukue mchumba wangu Dominic? Hapana mama, siwezi kukubali. Kwa nini isiwezekane? Unahisi we ni nani labda? Unahisi we ni Mungu? Eti haiwezekani. Haukubali. We ukubali, usikubali, wameshaungana tayari na mimi nawapa baraka zangu zote waoane. Tena nimekubali kwa moyo wangu mmoja. Juliet, wewe ndo wa kwanza kumkataa Dominic. Ulianza kumsaliti, ukaanza kutembea na Katunzi. Ulivyoachwa na Katunzi, ukamfuata tena Dominic. Na Dominic tayari alikuwa na mchumba mwingine, Mainda, lakini akaamua kumwacha kwa sababu alikuwa anakupenda wewe. Akakupokea wewe kwa mikono miwili, lakini ulifanyia nini? Ukaamua tena kumwacha. Kisa tu kuna mtu umempenda. Huyo mtu mwenyewe uliyempenda hajata kukufikiria. Sasa hivi nahisi huku umeona hapaeleweki, sasa unaanza kubabaika. Hauji, yani sasa hivi unatapatapa. Juliet mwanangu, cha kukusaidia tu, achana kabisa na maisha ya mdogo wako. Hayo ndio maisha uliyokuwa unataka wewe. Hao ni madabodi, wamesha dabo tayari. Acha maisha yao yaendelee. Mama, naona unga mkono Doris aolewe na Dominic. Mama, ni kweli unachokisikia kutoka kinywani mwako mama? Ni kweli unamaanisha? Kweli wewe mama ni wa kuunga mkono jambo hilo? Sio kwamba unasimuliwa, hii ni live nakwambia. Waache wawili hawa waoane Juliet. Wamekaa kwa kipindi kirefu sana wakishauriana mambo ya hapa na pale kukuhusu wewe. Wamekupigania sana wewe, kukuweka sawa, lakini wapi? Wakati huo wewe ukiwa mtandaoni na kuhangaika na wachumba za watu. Mwenyezi Mungu ameamua kuwaunganisha. Waache, achana na maisha yao. Hata Doris leo nimemtia moyo, nimemwambia ni mchumba wake, chochote kile atakachotaka kumfanyia mfanyie, chochote anachotaka kumuomba amuombe, na ndoa yao mimi nawabariki, waishi maisha marefu kwenye ndoa yao, na chochote kitakachotokea kwenye ndoa yao mimi nipo tayari kuisimamia. Dominic, mwanzoni nilikuwa najiuliza kuwa itakuwaje, itawezekanaje mimi kuwa na wewe. Nilikuwa nikibaki peke yangu, nakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza juu yako, lakini nashukuru Mungu kwa sasa tuko pamoja na tunapendana sana, na ninakupenda sana Dominic. Naomba uniahidi hautaniacha, utanipenda kama ninavyokupenda. Unajua nimekuzoea sana Dominic, nimekuzoea mno. Yaani kuna wakati nisipokuona nahisi kama kwenye mwili wangu kuna kiungo kimetoka, kumbe ni wewe tu sijakuona. Dominic, mimi nakupenda sana, naomba uniahidi hautaniacha kwenye kipindi cha maisha yetu ya ndoa, kwani nakupenda sana Dominic.
Doris, naomba nikuahidi kwamba mimi binafsi ndio nilochagua kukupenda wewe, na nafsi yangu pia ndio imeniambia kwamba ni mwanamke sahihi unanifaa katika maisha yangu. Huwezi amini Doris, katika harakati zako za kunisuluhisha mimi na kunifariji na kunishauri kuhusu Juliet, nilijikuta na kupenda zaidi kwa sababu niliona wewe ni mwanamke mwenye msimamo mzuri sana. Lakini zaidi nilivutiwa na maneno yako mazuri, maneno yenye faraja, maneno yanayoweza kumfariji mwanaume hata akiwa kwenye wakati wa msongo wa mawazo akapata faraja. Nilikuwa nafurahia sana kila napoketi na wewe. Doris, inabidi uamini kwamba hakuna yeyote aliyeniagiza nikupende isipokuwa moyo wangu. Nitauheshimu moyo wangu, nitaziheshimu hisia zangu, na niseme tu kwamba tutafika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Iwapo tu tutapendana kwa dhati. Nakupenda sana na nitazidi kukupenda katika maisha yangu.
Wow Dominic, asante sana jamani. Nashukuru kwa kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Na mimi nakuahidi nitakupenda mpaka mwisho wa uhai wangu.
Kitu kingine Doris, mimi kwa sasa sihitaji kuongea maneno mengi sana. Nahitaji nifanye vitendo tu. Na vitendo hivi nitakuwa navifanya kwa wakati ndio utajua kwamba mimi ni nani kwako. First of all, nahitaji kwanza wiki hii tuanze maandalizi ya ndoa ikiwezekana. Nashukuru sana baada ya mamako mzazi kuniunga mkono. Lakini nashukuru pia baada ya mamangu mzazi pia naye kuniunga mkono na kukubaliana na mimi kwamba ninastahili kukuoa wewe Doris. Nimejisikia faraja mno kuona wazazi wetu pande zote mbili wameungana kwa ajili ya kutupa sapoti kama watoto wao wapendwa. Naamini tutafika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inabidi tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Yeye peke yake ndo anaweza akatuongoza na kutupa msaada ulio bora zaidi kwetu. Doris, tusichoke kuomba na kumwamini Mwenyezi Mungu pia.
Amina Dominic, Mungu akubariki kwa maneno mazuri. Atubariki sote pia.
Amina, kuna wakati sitamani kuonekana kwamba mimi ni mwongeaji sana kupita kiasi. Lakini Amina, wewe unanifahamu sana kwa sababu tumefanya kazi pamoja. Tumeishi kwa kipindi kirefu ambacho utakuwa umeshayashuhudia mengi sana kutoka kwangu. Bila shaka, yaliyo mazuri yangu nayafahamu vizuri sana, na yaliyo mabaya yangu nayafahamu vyema sana. Na nikwambie tu kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Ila kwa kipindi hiki kifupi ulichokaa na mimi nakiona ni kama kirefu. Umeweza kuyachuja na kuona matendo yangu. Je, sifa zangu zinafaa mimi kuwa mchumba wako na kuwa mume wako wa baadaye? Ukiyaona hayo basi na ukaridhika kuolewa na mimi, nitashukuru sana. Lakini bado nakupa chaguo, hata ukiona kwamba sikufai, una haki ya kuniambia kwamba sikufai, niweze kutafuta mchumba mwingine. Ya kwangu ni hayo tu, sina mengi zaidi ya Amina.
Ah, John, usiseme hivyo. Sisi ni wanadamu, tumeumbwa kukosea. Lakini mimi na wewe tumefahamiana kwa kipindi kirefu sasa. Tunafanya kazi pamoja. Na toka nimeanza kukuona, sijai kukuona uko na tabia za ajabu ajabu. Hauna kabisa hizo tabia. Kwanza ni mstaarabu. Upo vizuri sana John, nikwambie tu kweli. Siwezi kukatisha tamaa nikasema haupo vizuri. Upo vizuri sana na una tabia njema. Pengine labda ningejiuliza mimi. Je, tabia zangu kweli zinaendana na zako? Maana wewe ni mstaarabu sana. Na una mvuto John, upo vizuri sana wewe. Ukweli tu lazima nikwambie.
Asante sana Amina. Nimefurahi kusikia kauli hizo. Nimefurahi sana kwa sababu ni wasichana wachache sana ambao wanaweza kujitambua kumwambia mtu ukweli. Na umeniambia ukweli ambao pengine nastahili kuwa nao. Maana kwa sasa tupo wawili tu. Hakuna anayemhofia mwenzake, wala hakuna anayemdanganya mwenzake. Lakini Amina, nimeshukuru sana kwa kuweza kutambua mchango wangu kwako. Nimeshukuru pia kwa kuweza kuongea na mimi kwa ukarimu kiasi hiki. Nashukuru sana.
Lakini John, kwa sasa sipo tayari kupokea ofa yoyote ile wala kitu chochote kile kutoka kwako na wala kitu chochote kile kinachohusiana na uchumba.
Kwa nini sasa? Amina, nilidhani kwamba ndo wakati wetu sasa tuanze kufanya process za uchumba. Kuna tatizo gani?
Usijali, hakuna tatizo baya wala hakuna chochote kile kibaya. Lakini babangu kwa sasa yupo kwenye process za uchumba. Hatuwezi tukafanya vitu viwili kwa pamoja hata siku moja. Siwezi kujigawa. Kwa sasa nashughulikia jambo la babangu tu, maana mimi ndo ananitegemea. Mimi ndo kila kitu kwa babangu. Mimi ndo rafiki yake, mimi ndo ndugu yake, mimi ndo mtoto wake wa kipekee. Kwa hiyo lazima nishughulike na babangu. Nataka kwanza shughuli yake kisha ndo tuanze na ya kwetu. Lakini kuchanganya vitu viwili siwezi kujigawa John. Lazima kwanza nishughulikie swala la babangu. Akishakamilisha tu tunaanza na la kwetu.
Mtumishi wa Mungu, mimi inabidi niwe mkweli tu nizungumze kwako. Unajua kwa sasa mambo yangu hayaendi vizuri kule kanisani. Kanisa lile limeishiwa watu kabisa, na kulitokea mgogoro ambao ulianzishwa na familia moja tu, familia ya mzee wa kanisa, ikavuruga kila kitu, ikatawanya waumini wangu wote, kondoo wote wakatawanyika kwenye vichaka. Nimetumia mbinu nyingi sana kwa ajili ya kuwarejesha kondoo zizini, lakini imeshindikana. Nimeona kwamba walau nije kwako uweze kunipatia ushauri, lakini hata kama likishindikana la ushauri, mtumishi mwenzangu, baba mchungaji, nilikuwa naomba kama hautojali, basi uweze kunipa nafasi walau kwenye kanisa lako, niwe walau mtumishi wa ziada. Pale unapokuwa haupo, ninatoa huduma njema kwa kanisa lako. Naomba sana msaada wako.
Uje kanisani kwangu tena? Ilo mbona ni gumu la wewe kuja kanisani kwangu. Labda mi nadhani kwamba nikushauri tu vipi utapata waumini wengine, lakini wewe kuja kanisani kwangu nitaleta mpasuko.
Lakini baba mchungaji, ulipaswa ufikirie kuwa mimi ni mchungaji mwenzio. Napokuja kutoa huduma za kiroho kanisani kwako, nakuwa nahitaji kuleta usawa na kuwaaminisha watu kwamba sisi ni kitu kimoja, hatuna matabaka tena, hatuna vilinge tena. Unajua watu huamini sana kwamba sisi tuna matabaka wanapokuta kwamba huyu mchungaji ana kanisa lake na yule ana kanisa lake, wanahisi kwamba hatuna mahusiano kabisa. Mimi nadhani ukinikaribisha kanisani kwako nikaanza kuhudumu kama mhudumu wa ziada, kama mchungaji wa ziada, itakuwa ni jambo jema, litakuongezea waumini sana, na hata waliotoka kule kwangu wataamini kwamba kumbe mimi naaminika, umenipa nafasi kwenye kanisa kubwa sana hapa mjini. Watarudi kanisani kwako, utapata faida kubwa ya kuwa na kondoo wengi. Naomba nipe nafasi mchungaji, usinibanie.
Hapana. Hapana kabisa. Utanisamehe, utanisamehe mtumishi mwenzangu. Mimi nahisi kwamba yale uliyoyafanya huko, yaliyofanya kanisa lako likagawanyika, kondoo wako akasambaa, yanaweza katokea pia kwenye kanisa langu, nikabaki na tapatapa, nikakosa pa kushika. Kati ya vitu ambavyo naviheshimu ni waumini wangu na kanisa langu. Nitafanya mambo yote, lakini sio kuchezea waumini wangu na kanisa langu. Namheshimu sana Mungu, namheshimu sana kila mtu ambaye anakuja kusali kwangu. Hilo hapana, siwezi kukubali univurugie mipango yangu. Limeshindikana hilo.
Lakini mtumishi, maandiko yanasema kwamba tusaidiane. Unaponibania unafanya makosa sana mtumishi. Kumbuka na kipaji cha kuhubiri, nina kipaji cha kuongoa watu. Tafadhali nione huruma basi, nitadhalilika mie. Nipe nafasi kanisani kwako.
Aya, nakupa nafasi, njoo kanisani kwangu, uwe kama muumini wa kawaida, uwe kama waumini wengine, lakini sikupi nafasi ya kuwa mwinjilisti, shemasi, mchungaji, wala mwimba kwaya, wala kiongozi yoyote ile. Kama unakuja kanisani, njoo kama muumini mwingine, njoo usali, sikiliza neno la Mungu, toa sadaka, tawanyika. Basi ndio kitu nachokusaidia hicho.
Nimekusikiliza yote ulikuwa unamwambia shemeji yako eti uende kwa mganga umelogwa. Hivi unajua mtu aliyologwa wewe? Yaani unasumbuliwa na ujinga na kiburi kutokuwaheshimu wazazi wako na ndugu zako wanaokuzunguka. Hauna heshima hata kidogo. Hicho ndio kinachokusumbua wewe. Hivi unajua mtu aliyologwa wewe Juma, nikuulize? Hivi wewe wakuloge wakuache tu, mara uende kwa Rajabu, mara uende unakotaka, mara ukatapeli pesa za watu. Mtu ya akuloge huyo? Basi aliyekuloga yuko vizuri. Yaani akuloge tu aendelee kukuona tu unakula raha za hapa na pale, mara utapeli watu, mara uende kwa mzee Rajabu, mara wapi? Wewe ushawahi kuona wapi? Mtu mwenyewe ulogwe hauna hata senti 100, huna. Basi hata angekuloga akakugeuza kwa msikule, lakini wakuloge tu ubaki tu kwa mtaani, ushawahi kuona wapi? Unasumbana ujinga wako na upumbavu wako, na uendelee kumdanganya huyo huyo shemeji yako, wala sio mimi. Siku zote Ukishampuuzia Mwenyezi Mungu, ukamwona ni wa kawaida kwenye maisha yako, na ukaacha kuwaheshimu wazazi wako na ndugu zako, utaanza kutafuta mchawi ni nani. Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Yaani wewe Juma, hujui tu. Laiti kama ungekuwa unafanya ibada, unaswali, unatoa sadaka mbalimbali, ungekuwa ni mtu mwingine kabisa, maendeleo yangekuwepo. Lakini wewe kuitwa upuuzi, kudhulumu pesa za watu, kudharau kazi, yani kudharau kila mtu. Ukipata pesa kila mtu unamwona ni mbwa, wazazi wako unaanza kuhisi si wazazi wako. Hivi kweli mwanangu, hapo utafanikiwa kweli? Utapata maendeleo kwa dharau hizo? Mwanangu, inatakiwa ubadilike. Kwanza rudi kwa Mola wako, muombe msamaha Mola wako ulipokosea, na uishi vizuri na wazazi wako. Lakini wewe hayo yote huyajui, unachojua ni kulogwa tu.
Mama, wewe unasema tu hayo unayoyaongea, unaongea tu kwa sababu wewe umejisikia kuniambia mimi. Lakini mama, mimi nimeshasali sana. Nimeanza kwenda madrasa nikiwa mtoto mdogo na miaka 4. Nimesoma juzuu zote. Nimehifadhi juzuu 13. Lakini leo yako wapi? Nimesali sana nikapata sijida hadi ikawa kama kidonda. Lakini sijapata chochote kile. Nipo tu. Nimepata pesa, pesa zote zimeisha. Alafu leo unaanza kuniambia si mambo gani? Hayo unajua wewe. Mimi namheshimu mtu anoniheshimu. Lakini mimi nimeona kwamba nimesali mno, nimefanya mambo mema mengi mno, lakini hamna mafanikio yoyote yale. Mimi naona bora niende kwa waganga wa kienyeji tu, kwa sababu wale ukienda ukafanya mambo yao wakakutengenezea mambo yanaenda vizuri tu. Mbona naona watu wengi tu wanaenda msikitini wanafanya mambo kadha wa kadha, lakini kwa waganga wanaenda. Mimi mama, kwa mganga lazima niende. Siwezi kukubali kuishi maisha haya hata siku moja.
Siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wewe unadhani kila mtu anafanikiwa enda kwa mganga? Aya, muone kakako Mshomele. Ushawahi kumuona hata siku moja ameenda kwa mganga? Lakini muone mafanikio yake. Muone tu ameanzia wapi na sasa yuko wapi. Kwa sababu anaishi vizuri na wazazi wake na watu wanaomzunguka, na anafanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Yaani ukifanya hivyo lazima maendeleo yaendelee. Lazima maendeleo yaonekane. Lakini mwanangu, hivyo vitu huvijui. Hivyo vitu vyote unavipuuzia. Unachoamini ni waganga. Utamaliza waganga wote, lakini hutafanikiwa hata siku moja. Mpaka tu pale utakapokuwa na adabu na kuheshimu wazazi wako na kufanya kazi ya watu kwa uaminifu. Yaani mwanangu, ukifanya hivyo utafanikiwa, lakini tofauti na hivyo maendeleo utayasikia tu kwenye magazeti na kwa watu. Utaishia hivyo hivyo mwanangu Juma, shauri yako.
Kwa hiyo mama, unanilani? Nakuuliza mama, unanipa laana? Unanipa laana ili nisifanikiwe?
Shem Diana, naomba nikuulize, kwani Azam unampenda ama humpendi?
Nampenda sana Azam. Ila mchungaji aliniambia sitaki kuolewa na Azam kabisa. Eti anataka niolewe na mwanae.
Hakuna kitu kikubwa kama kusikiliza moyo unasema nini. Ngoja nikuambie, kuna wanawake wengi tu wameolewa, wako kwenye ndoa zao mpaka sasa. Waliolewa kwa sababu ya mali, waliolewa kwa sababu ya wazazi wao, waliwaamuru kwamba olewa na fulani, lakini hawaifurahii ndoa hata kidogo, kwa sababu hata huyo unalazimishwa kuolewa naye kuna watu wanaowapenda zaidi kuliko wewe. Angalia sana, usije kuwa mtumwa wa mapenzi, usije kuwa mtumwa wa ndoa. Utakaa na kidonda hiki mpaka lini? Kisa kimoja tu. Kama kweli unampenda Azam, nenda ukamwambie ukweli, mwambie Azam nakupenda. Yeye ni mwanaume, atafanya jitihada jinsi gani ya kukuoa wewe. Achana na mambo ya kuambiwa, achana na mambo ya kushikwa masikio. Angalia sana, muda wako ndio huu. Usije ukasema kwamba ningejua, lakini una nafasi kwa sasa.
Shemeji, ni kweli nampenda sana Azam. Natamani hata leo anioe. Lakini baba aliacha misingi mibaya sana kwangu. Baba aliniachia urithi wa kanisa. Wachungaji wananiangalia mimi. Waumini wote wananiangalia mimi. Sasa mimi nitafanya nini? Azam naye hawezi kukubali, hawezi. Hebu fikiria, Unafikiri tutaishi kwa raha kweli mimi na Azam? Yeye aende msikitini, mimi niende kanisani. Shemeji, naumia sana kwa sababu nampenda sana Azam kuliko kitu chochote. Nampenda kuliko Azam, ila hata sielewi nini cha kufanya mimi.
Ni kweli kanisa, watumishi, wachungaji na kila kitu kiko chini yako, lakini leo unapopata maumivu, maumivu unasikia peke yako. Pale utakapopata mateso ya ndoa, hautoliona kanisa linakutetea, hautaona mchungaji anakusaidia maumivu, hautamwona mwimba kwaya anayekusaidia maumivu yako. Utaumia mwenyewe, utalia mwenyewe, utateseka mwenyewe. Kazi kwako. Mimi nadhani yangu nimefikisha, imebaki kwako utekelezaji. Uchague kusuka ama kunyoa. Nikiongea sana utahisi kwamba nakufosi, lakini nikuhakikishie tu kwamba upendo unatoka moyoni. Kama kweli unampenda Azam, haujachelewa bado, mwambie kwamba unampenda. Ila kama unaigiza kuwa na huyo kijana wa mchungaji, utateseka na utajuta. Haya, kwa heri shemeji,